Zangu waandishi wa habari pamoja na viongozi wa chama wachache mliopo, habari za asubuhi. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumekutana tena asubuhi ya leo hii katika ofisi zetu za chama chetu jimbo, na mimi nayeongea ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba. Kwanza tuwashukuru sana kwa sababu mmepata wito wa dharura na mmefika, na kama ambavyo imekuwa kawaida yetu ya kuendelea kuwaita mara kwa mara, tukiendelea kuelezana mambo mbalimbali ndani ya jimbo. Lakini leo tutazungumza tu mambo machache. Kama mnavyojua kwamba kuanzia siku ya jana, kwa maana tarehe 11, tumeanza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wakazi husika wa mitaa yetu 44 ndani ya jimbo la Kibamba kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Na zoezi limeanza jana, na tuseme tu kwamba yako mapungufu mengi ambayo tumeyabaini, na hii ni dalili na ni ishara kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi hakina dhamira njema kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni uchaguzi wa huru na wa haki. Na ndugu zangu, tazungumza kwa sababu jimbo la Kibamba lina mitaa 44 kata 6, na yako mambo ya msingi ambayo tumeyabaini kuanzia siku ya jana na mpaka kufikia leo siku ya asubuhi. Kwanza, kimsingi, kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji, serikali haijajipanga kufanya maandalizi ipasavyo, kwa sababu tumeona changamoto katika uapishaji tofauti na majimbo mengine au na mikoa mingine. Lakini siku ya jana vituo vingi vilichelewa kufunguliwa. Kanuni inaelekeza kwamba vituo vifunguliwe saa 2, vifungwe saa 12. Hatukatai, inawezekana kwa sababu ni siku ya kwanza ijitokeza hivyo, lakini tunavyozungumza kwamba hata leo siku ya pili katika kata ya Kibamba na maeneo mengine vituo vingi vimefunguliwa saa 3. Waandikishaji wamefika mapema kwa mujibu wa taratibu zao ambazo wamejiwekea, lakini madaftari yale ambayo yanatumika kwa ajili ya kuandikisha ni kwamba yalikuwa hayajafika katika sehemu husika. Sasa siku ya jana yako mapungufu mengi ambayo tumeyaona, ambayo dalili mojawapo ambayo tumeiona ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haikusudii uchaguzi huu kuwa wa uhuru, kwa sababu kama tu tumeanza jana zoezi la kuandikisha, lakini kumeendelea kufanyika hujuma mbalimbali, hiyo ni changamoto. Na kati ya hujuma kama hizo, jambo la kwanza, vituo vingi havionekani, vituo vingi vimejificha. Hiyo ni hujuma mojawapo. Lakini jambo la pili ni kwamba vituo vingi ambavyo vilikuwa vimeratibiwa vimebadilishwa. Kanuni inaeleza wazi, inasema kwamba wakitaka kubadilisha vituo lazima wakae na viongozi wa vyama vya siasa, lakini jambo hilo halijafanyika. Kwa hiyo sisi mawakala wetu tunajua kwamba tumewapangia vituo, wanakwenda kule siku ya jana, lakini bado tunakuja kuona kwamba vituo vimebadilishwa kiholela. Lakini jambo la tatu, tuna miaka yote ilipaswa viongozi wa serikali za mitaa wawe wameshajiuzuru mpaka sasa hivi, lakini wenye viti na wajumbe wao mpaka sasa hivi wako madarakani na wameachwa kimkakati, kwa sababu ili waweze kusaidia na kutengeneza kura zao, kwa sababu katika mitaa mingi wenye viti na wajumbe ni wale wale ambao wanajirudia kwa taarifa ambayo tumezipata. Itakuwa kwenye zoezi kama hili wao tayari wameshajiachia zile nafasi zao, ili tuachie watendaji wa kiserikali waendelee kuratibu hizo katika shughuli mbalimbali katika daftari la uandikishaji kwa ajili ya serikali za mitaa. Lakini jambo la nne, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, Hakuna sehemu yoyote ambayo tume ya uchaguzi inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye daftari la uandikishaji, hakuna sehemu yoyote ambayo matangazo yamepita. Wananchi wengi hawajui kama kuna zoezi la uandikishaji ambalo linaendelea. Tutegemea kuona matangazo yamepita, barua zimeandikwa kwenye nyumba za ibada, lakini yote hayo hayajafanyika. Ndio maana katika vituo vingi, baadhi ya vituo watu wameandikisha 10, 12, 4, kwa sababu wananchi bado hawajui na hawana taarifa ya namna yoyote. Lakini jambo la kusikitisha, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa pamoja, siku ya jana kwenye jimbo la Kibamba na baadhi ya maeneo mengine, vyama vya siasa vinapoweka mawakala, wakala kazi yake ni kutambua wakazi halisi wa mtaa, lakini jioni yake wanatakiwa kupewa takwimu ya kazi ambayo imefanyika, kwamba labda kituo A kimeandikisha mee kadhaa na K kadhaa na jumla yao ni kadhaa. Lakini kitokea siku ya jana maeneo mengi ni kwamba wasimamizi na wahusika ambao walikuwa wanaandikisha walishapewa maelekezo kwamba wasitoe idadi ya wakazi ambao wameandikishwa. Hasa tunajiuliza kazi ya wakala ni ipi? Kwa sababu kama chama kimemtuma wakala kusimamia, maana yake anatakiwa kuletea taarifa ili siku ambayo watamaliza zoezi tufanye mlinganisho, wale ambao tumeletewa na mawakala wetu, lakini na wale ambao watakuwa wamebandikwa. Kwa hiyo kitendo cha wasimamizi wa kuandikisha daftari kuwanyima mawakala wetu idadi ya watu ambao wamejiandikisha au wananchi, maana yake ni nini? Ni kwamba kuna jambo ambalo linajificha na ni jambo la hatari sana, na hii ni dalili kwamba CCM wanajipanga kuiba uchaguzi wa serikali za mtaa. Kama wamejinasibu wamesema kwamba uchaguzi ni wa huru na uchaguzi ni wa haki, leo hii kama tuko katika maandalizi ya serikali za mitaa wanafanya hujuma kama hizi, maana yake ni nini? Kwa hiyo bado tumegundua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haiko tayari kufanya uchaguzi wa haki na uhuru. Lakini ukiacha sambamba na hilo, baadhi ya vituo tumegundua kwamba katika daftari ile la kuandikisha ni kwamba baadhi ya karatasi, baadhi ya peji zinafunikwa. Sasa kwa nini wanafunika? Miezi michache ambayo ilipita tuliona kwamba wanafunzi wanaandikishwa, wanafunzi wanapewa vitambulisho. Kwa zile nafasi ambazo zinaachwa, maana yake wanataka kuja kujaza watu wao. Na ndio maana leo badala ya zoezi kuanza saa 2 kamili, zoezi limechelewa kuanza kwa sababu tuna wasiwasi kwamba zile peji ambazo waliziacha wameenda kuingiza watu wao wanaowajua, jambo ambalo ni hatari katika taifa letu katika uchaguzi huu wa katika serikali za mitaa. Hivi tunazungumza sasa hivi, yako mabadiliko mengine ambayo yamejitokeza. Mawakala wetu ambao walikuwa wako ndani ya vituo wameambiwa wasogee pembezoni kabisa, wakae mbali na wale ambao wanaandikisha. Manake CCM imejipanga kuharibu uchaguzi huu. CCM imejipanga kunyang'anya uchaguzi huu. Kama wameanza kufanya mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga katika daftari la uandikishaji wa wapiga kura, maana ni nini? Ni hujuma ambazo zimeanza kuandaliwa. Lakini jambo la tano, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanahusika kwa asilimia kubwa kuharibu uchaguzi huu. Tumeona makundi mbalimbali kuanzia jana na kuanzia leo wanakwenda kwenye maeneo ya kibiashara wakiwashawishi wafanyabiashara kwamba watawapa mitaji, wanawabeba kwenda kujiandikisha katika vituo vya ukaribu, wakati wale ndugu sio wakazi wa maeneo yale. Mfano, Mtaa kwa Yusufu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anayemaliza muda wake anaitwa ndugu Gaspar, anashirikiana na ndugu Aweso Kinunu pamoja na Yusufu Maunga. Kazi yao kubwa ni kushawishi makundi ya wafanyabiashara na kuahidi mikopo ili mradi tu kwamba watu waende kujiandikisha. Sasa na maeneo mengine kadha wa kadha. Jambo hili tumeona tutoe taarifa na wananchi wajue. CCM imeongoza zaidi miaka 5, wajumbe walikuwa wao, wenye viti ni wao, wabunge ni wao, rais ni wao. Hakuna walichokifanya chochote. Wananchi wanawakataa kwa sababu pamoja kwamba tumewaachia miaka 5, lakini hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya. Na huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kumekuwa na changamoto nyingi sana katika mitaa yote 44. Zoezi la urasimishaji limekwama. Mambo ya ulinzi wa usalama yamekwama. Sasa leo hii wanataka kuwaandaa wananchi kutengeneza hujuma za kutaka kuhujumu uchaguzi huu, jambo ambalo ni baya kweli kweli. Na tumeendelea kupeleka taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwanza, msimamizi wa uchaguzi amekuwa apokee simu zetu mara kwa mara, na tunampigia msaidizi wa uchaguzi anasema yeye hahusiki, tumpigie mkurugenzi. Kwa maana yake wao wenyewe tu wanatupiana mpira, unakwenda kwa huyu anakuambia mimi sihusiki, huyu leo nampigia simu, simu hapokei. Sasa tumekaa na tumetafakari sisi kama Chadema jimbo letu la Kibamba, na kwa sababu maandalizi haya tumetumia gharama kubwa sana mpaka kufikia jana na leo, na sasa tunatoa rai yetu kwa msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Ubungo, kama itatokea ujinga na upumbavu waliofanya jana kutowakabidhi mawakala wetu idadi ya wananchi ambao wameandikishwa, maana yake kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kuweka mawakala kwenye vituo. Ni afadhali tukajiengua tukaendelea na maisha mengine, kwa sababu kama tumeweka mawakala lakini wananyimwa stahiki zao za msingi ambavyo wametumwa na vyama vyao, maanake tuko tayari kuacha waendelee na ujinga wao, kwa sababu hatuwezi kuendelea kwa staili kama hii. Lakini tunaomba wananchi nao, uchaguzi huu sio wa Chadema, uchaguzi huu sio wa NCCR, sio wa ACT. Tunaomba waonyeshe mshikamano kuhakikisha kwamba hizi hujuma ambazo Chadema wanafanyiwa waweze kuzikemea, kwa sababu wapo kwenye mitaa yao. Tusipofanya hivyo, mwisho wa siku maana yake ni nini? Tutaendelea kupata viongozi wabovu, tutaendelea kupata viongozi ambao hawawezi kuongoza taifa hili kuanzia ngazi za mitaa. Na ngazi za mitaa ndiyo ngazi ambayo ni ya muhimu kweli kweli. Sasa kama tunapata viongozi wabovu ambao wanashindwa kusimamia maendeleo ndani ya mtaa, maana yake hatuwezi kufikisha taifa hili katika sehemu yoyote ya kimaendeleo. Kwa hiyo wahusika, tunachoomba sisi mawakala wetu wapewe takwimu zote za uandikishaji siku ya jana na siku ya leo. Lakini kumekuwa na usumbufu mwingine, tumeona asikia wagambo wanawapiga watu wetu, na hii imetokea kituo cha Mshikamano, wako wanachama wetu ambao wamepigwa. Na sasa uchaguzi huu ni kwamba sisi Chadema tumetoka kuonewa. Kama kuna yoyote anadhani kwamba atatufanyia hujuma ndani ya kituo, sisi tunakufa naye ndani ya kituo. Tunachohitaji na tunachotaka, tunataka haki itendeke, tunataka kanuni zifuatwe. Kuna maeneo mengine tunaambiwa kanuni hazifuatwi. Wao wenyewe ambao kanuni zimetungwa ndio watu wa kwanza kuvunja kanuni. Leo vituo karibu vingi vimefunguliwa saa 3. Huu ni uvunjifu wa kanuni.
Vituo vingi vimebadilishwa, vimejificha mbalimbali, tofauti na mwongozo wa kanuni. Kwa sasa sisi Chadema tunasema kwamba jimbo la Kibamba hatuko tayari kuonewa, hatuko tayari kuona ujinga wa namna yoyote unaendelea kufanyika katika jimbo hili la Kibamba. Tunachoamini CCM hamna chenu, mmeongoza miaka 5, hamna mlichokifanya. Mwisho wa siku mnataka kutengeneza mazingira ya kupola uchaguzi. Na wananchi, ndugu zangu, naomba tuamke. Naomba tuamke. Tutaendelea kuongozwa na wajinga mpaka lini? Tutaendelea kuongozwa na wapumbavu mpaka lini? Hawa watu walichofanikiwa ni kubandika vibao vya nyumba baadhi ya maeneo na kuendelea kuteka Watanzania na kuua watu wetu. Miaka 5 hakuna chochote walichokifanya. La mwisho, ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa jimbo la Kibamba, niwaombe, uchaguzi wa serikali za mtaa ni tarehe 27. Ili upige kura unapaswa kwenda kujiandikisha, na hutumii kitambulisho cha namna yoyote, hutumii kadi ya aina yoyote. Ni wajibu wako wa kwenda kujiandikisha. Ukisubiri tarehe 27 ukapige kura. Najua kuna hujuma nyingi zinapita, mnatishiwa. Nchi hii ni ya sisi sote, na kwa mujibu wa katiba nchi, kila Mtanzania ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kwenda kujiandikisha, ili mradi tu tusivunje taratibu na katiba zilizopo katika nchi yetu. Lakini tukiona mtu anataka kutuhujumu, tutakufa naye kwenye kituo, kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana. Tunajua CCM wamejipanga kuvuruga uchaguzi huu, na mwisho wa siku tutamharibia Mheshimiwa Rais. Huu ujinga ambao unafanyika, hata zile 4R za Mheshimiwa Rais tunamharibia yeye au viongozi wa chini. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, au ni machache ambayo tulikuwa tushirikishane asubuhi ya leo kutokana na hujuma ambayo CCM wamejipanga kuhujumu uchaguzi huu, na sisi hatuko tayari. Tutaendelea na mapambano yetu, na Mungu wetu ni mwema, tunaamini kwamba ataendelea kutupigania. Asanteni sana.